Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kulli alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-amru ma'a isti'la wa aksuhu du'a wa fi tasawi faltimasun waqa'a. Hii ni amri kwangu kutoka kwa Bwana ambaye la manduhata alayya bimukhalafati biawamiri, ambaye haiwezekani kwangu kukhalifu amri yake. Yeye ni mwalimu wa babangu na mzee wangu alikimpenda sana, na mengi kanihusia mzee kuhusiana na yeye, na yeye mwenyewe pia nikimwambia Sharifu haya anayajua. Sasa ni amri inayotakiwa itekelezwe kwa aina yoyote, japo kidogo. Hata mwenyewe kasema japo neno moja, na ndivyo amri ilivyo. Wa haithuma anjiha bil matlubi yakhruju bihi an uhdatil wujubi. Watu wa sheria wanasema hivyo. Mtu akikwambia kaa chini, basi ukikaa tu tayari ushatekeleza amri yake. Haina maana ukae uinuke, ukae uinuke. Kukaa mara moja tu kunatosha. Niitekeleze amri hii kwa kuanzia neno lake yeye mwenyewe. Amesema yeye si msemaji, yeye ni mwalimu. Yeye si msemaji, bali yeye ni mwalimu. Watu wengi wakisikiaga maneno kama haya huwa yanawahuri, yanawatoa nje ya makusudio. Vipi utakuwa mwalimu na ikawa husemi? Haya, mwalimu huyo anafundishaje? Hana maneno, lakini mwalimu. Sasa atakuwa anafundisha kwa ishara ishara, maana kama wale walimu wa ndugu zetu viziwi. Lakini pale aliposema mimi ni mwalimu, ndo amekaa nafasi ya juu kweli kweli, ndo amekaa nafasi ya Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe anasema siku ile aliyoingia akawakuta sahaba zake wanasoma Qur'ani, akasema maneno mengi, mwisho akasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa hali ya kuwa ni mwalimu. Kwa hiyo naanzia na neno hilo. Katangaza yeye ni mwalimu. Hayo ndiyo madululi ya maneno yake, yeye ni mwalimu. Maana yake nini? Wanafunzi tukasome. Msalie Mtume Muhammad. Hiyo ndo madululi. Na nimeshukuru amelisema neno hili huku napoishi mimi Magomeni. Yeye ni mwalimu, watu wa Magomeni tukasomeni. Ni bakti kuwapata walimu waliosoma kwa walimu waliosoma kwa walimu. Silsila ya Sharifu inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusomeni, ndio maana yake anatutaka tusomeni. Na moja katika tabu tuliokuwa nayo, hatutaki kusoma, hatutaki kusoma kabisa, hasa sisi watu wa madrasa.
Sharifu, uzoefu wangu mdogo ambao bado haujabalege, uzoefu huo bado haujabalege. Hawa wengi tunaokaa nao maulidini hawa hawasomi, na wale wengi tunaokaa nao madrasani kusoma hawaji maulidini. Mswalie Mtume Muhammad. Inaudhi hiyo, lakini sasa kasema yeye mwalimu, wallahi madrasa zote hizi hawa wote waliopiga dufu hapa Sharifu na walioitikia kaswida hawa hawasomi kweli. Najua kesho itakuwa ugomvi Magomeni hapa, lakini ndio nishasema mimi, si kaniambia Sharifu niseme. Wallahi tutizameni tu, wala tu tunatizamana kama tumeposana. Ni kwamba sisi tunaokuja maulidini wengi wengi na mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatusomi, hatusomi mtihani, hatusomi. Dini hii inasimama ndugu zanguni kwa kusoma. Hiyo dini yenyewe isomwe. Sasa mitihani imekuwa mingi kwa sababu hatutaki kusoma, na wasomeshaji wanajitangaza wenyewe maskini, walimu. Sheikh Juma huyu yuko hapa tangu amerudi, basi yuko msikitini ni kuswalisha na kutoka kuswalisha, na akiweka darasa pale hawafiki watu sita, na hao sita wenyewe wote dunia ishawacha talaka mbili, bado moja tu. Wapi tatizo lenu hivyo? Maneno kama haya mnaona kama burudani hivi, lakini maneno ya hakika. Sheikh Juma anayekaribisha mashehe hapa ana darsa pale, watu hawaji, na hao wanaokuja watafika 6 7, na wote dunia ishawacha talaka mbili mbili, bado moja tu. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Tabu, dini hii itakufa. Umemsikia ndugu yangu al-akhi Said Muhammad Al-Hatimi, atala Allahu baqaahu wazadahu ilman wa basta, akimjibu mtu wa Zanzibar. Mwisho akafikia pahala kusema aende Kenya akasome masala ya saj'i na abiyati na nathiri. Hivyo sisi watu wa Magomeni saj'i na albaitu wa nathri, kweli tumeona vitu vigeni kweli, lakini wallahi Sheikh Juma anavijua, anavijua vile. Muhammad, unapenda maulidi, kusoma hutaki, na wengine ndio natekeleza amri hapo. Haithuma anjia bil matlubi yakhruju bihi an uhdati alwujubi. Tusomeni. Inawezekana tasomaje kwa Walidi? Tumemwona huko akitembea na kipensi, si wa umuhumu. Isikughuri, isikutie tabu kwamba huyu si wetu umuhumu. Isikutie tabu ule umuhumu. Ule uhumuhumu ndo una maana kweli. Sawa sawa. Akitaja Mwenyezi Mungu kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Hariri anasema rasulan min fusihim au rasulan minhum. Simeona hiyo? Kamleta mtume kule Maka wao, mtu wako uliocheza naye mipira, uliocheza naye drafti, uliocheza naye keram, uliosoma naye hapa Magomeni na Mzimuni, ndio mzuri zaidi kuwa naye, kwa sababu lugha yenu moja, mtaelewana, mtasameheana. Nimalize. Nabii Allahi Musa alayhi salam, wakati anaomba zile dua zake ambazo Mwenyezi Mungu akamjalia, aiwa, alisema wab'ath waziran min ahli Haruna akhi. Si inaeleweka kwamba Niletee waziri min ahli, wangu, katika mimi. Tena akammention, akampoint huyu Haruna, huyu ndugu yangu, ili mambo yapate kwenda. Mnanielewa vizuri watu wa Magomeni wenzangu? Sharifu kasema huyu kwa sababu wa huku huku. Sasa jamani, tusomeni. Mwalimu keshajisema. Nashukuru Magomeni sasa kila kitaa, kila maskani hatuoni tena singeli kweli, alhamdulillah. Na hayo ni mambo ambayo nilikuwa naomba mimi. Leo nimewaambia vijana madrasa kule, mimi nimezaliwa huku Magomeni, wallahi Magomeni zote, Mapipa, Makuti, Kondoa, Kagera, baa ilikuwa moja tu deluxe. Wazee wa zamani hapa hamna. Baa ilikuwa moja tu Magomeni yote. Sheikh Ahmad, niko sawa sawa? Na kwa tumbo, sijui ilikuwa hapo hapo kwa tumbo. Tandale ilikuwa, ile ilikuwa ya chini kidogo kule Tandale. Mimi nasema Magomeni. Ndio hiyo Kwa tumbo kule Tandale kule sio Magomeni kule. Huku Magomeni huku baa ilikuwa moja tu, Wazani Street na Tosheka na Idirisa iko pale. Leo tuulizane watu wa Magomeni wenzangu, baa ziko ngapi?
Nyingi.
Kila baada ya nyumba baa. Kila baada ya nyumba grocery. Kila baada ya nyumba sijui nini. Nashukuru sasa hivi watu tumeanza kuinuka, watu wa Magomeni, kila baada ya nyumba maulidi. Hivi leo kuna maulidi mbili hapa na pale Mikumi maulidi. Tena wanaosimamisha ni kama hawa kina Bin Manzi, vijana wadogo wadogo wadogo. Ni jambo la kushukuru. Sasa maulidi haya pamoja na wingi wake yakithirishe wingi wa kusoma. Katika kila panaposoma maulidi, tafuteni mwalimu mmoja awe anasomesha pale. Mswali Mtume Muhammad. Tusemeni insha Allah. Inawezekana. Hapa panasoma maulidi, basi abaki kijana mmoja hapa atafutwe atakaye kuja wafundisha wenziwe. Kule Mikumi apatikane kijana atakayewafundisha wenziwe. Fauzi wa Salam tayari kuna madrasa, mwalimu yule pale. Sawa sawa. Na nyinginezo. Kule Tadhamuni mie ndo mwalimu na wenzangu. Basi hizi zote kwa sababu mmoja katika wanachuoni wa zama zetu Said Abdul Qadir Auda anasema kabisa katika maafa yanayopata Uislamu ni vitu viwili tu, ajzu ulamaihim wa jahlu abnaihim, kushindwa wanachuoni wa zama hizi elimu zao kuwasaidia watu, lakini pia wale wasiokuwa na ilmu kukubali kuishi na ujinga wao. Mtu anakwambia mimi mwenyewe darweshi tu, maamuma mimi mwenyewe. Lakini maamuma huyu anaswali, na ndio yale tunayoyaona kila siku misikitini. Kichangani hapo anaposwalisha. Mimi nishamuona mtu pale Kichangani anaswali mguu mmoja kaeka juu ya mguu mwenzio hivi. Mimi nikajua kaumia. Baada ya swala namuuliza, vipi bwana? Shafaka Allah, Mungu atakuwa. Akaambia yote hii wewe Walidi, wewe. Si unajua misikitini, wewe tatizo nini? Maji. Kumbe yule mtu amekwenda kutawadha kule, maji yakakatika katikati baada ya kutawadha mguu wa kulia. Mguu wa kushoto umekosa maji ndo kautoa nje ya swala. Msicheke hapo Kichangani naposwalisha. Nini hasa nimeutoa? Haumo huu. Hauna udhu, kwa hiyo hauswali. Yeye anaona kuswali kule kuukanyagia. Tusomeni. Tusomeni. Wallahi tusomeni. Na tusiposoma hawa watu kama huyo aliotajwa huko kijana sijui ataendelea kutubabaisha babaisha tu. Ataendelea. Kwa sababu gani? Anasema al-a'waru inda al-umyani sayyidu. Chongo Chongo kwa wale wasioona kabisa, ndio bwana mkubwa huyo. Yule kinachombabaisha ni ule uchongo wake wa kujua qala maana yake kanena, akala maana yake amekula, jalasa maana yake ameketi au amekaa, ndio huyo tu. Na kwa vile kazungukwa na watu wengi hawana kabisa habari za kusoma, anao ujeuri wa kusema sema, ndio maana anababaisha. Na sisi tumekaa kusoma hatutaki, tukisikia ndo tuna maneno sasa, mashekhe mnatubabaisha. Shekhe hana nafasi ya kumbabaisha mtu ikiwa umemshika shekhe, atakuongoza tu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nimeyasema haya ili kutekeleza amri ya Bwana, kwa sababu amejitangaza yeye ni mwalimu, na ni kweli mwalimu. Tumeona ametamka vitu hapa, wachache ndio walioelewa habibi, wachache. Hiyo kutaja kullul kulliyi na kullul kulli, hii hapa 10 hapa, anitofautishie mtu kullul kulli na kullul kulli. Hii Madrasat Nur, Shababi, Damba, Hidaya, kullul kulli na kullul kulli. Na lile swali, kwa nini isiseme ma kunta bid'atan huku ikaja kullu bid'atin? Hii hapa 10,000 imeongezeka 20. Kwa nini bid'a? Ma kuntu bid'an minar rusuli, na huku ma kullu bid'atin. Maneno kasema peke yake Sharifu anaondoka nayo, lakini mimi mwenzenu najua. Tuonane, tuambizane, ili tuwe wengi hapa Magomeni tukiyacheza maulidi pamoja na kuyajua maulidi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atengeze dhamira zetu. Mwenyezi Mungu, maneno kama haya japokuwa yanachoma choma, lakini yaonekane kama dawa ya malaria ili tupate kupona. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alfamikum alhabib, nimetekeleza. Afwa minnak.